Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshikamano. Awali ya yote, mimi napenda sana nimshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndio ametupa kibali cha sisi wote kuweza kukutana hapa siku ya leo, siku ambayo tunasherekea kumbukizi ya siku ya wafanyakazi duniani, Mei Mosi kwa mwaka huu wa 2024. Lakini niwashukuru viongozi wenzangu wote wakiongozwa na viongozi wa vyama kwa kuandaa vema shughuli hii. Tumeona toka asubuhi maandamano, lakini yamebeba jumbe mbalimbali na wafanyakazi wamejaa ari na kuitambua siku yao, na ndilo jambo la msingi. Tuisikilize hotuba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakayoitoa kwa wafanyakazi wote nchini siku ya leo. Hotuba ile itakuwa na mambo mengi, itakuwa imesheheni majawabu, maagizo na maelekezo. Kwa hiyo ninaomba sana tutaelekeza nguvu huko. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa mkoa ninaungana nanyi katika kuisherekea siku hii, lakini pia kwa sababu nimepokea risala, kuna mambo yananihusu mimi moja kwa moja. Hayo nitayatolea ufafanuzi, nitatoa maelekezo na nitatoa majawabu pia inapobidi. Lakini ninaomba twende tukaienzi na kuishi hotuba ya Mheshimiwa Rais siku ya leo. Leo tumekutana, mmetukumbusha historia ya siku hii, karne ya 19, sitaki kurudia. Lakini tumekuwa na siku bora kabisa, siku ya kimataifa, siku ya wafanyakazi. Duniani kote makundi makubwa tunayo mawili, wafanyakazi na wakulima. Wakulima wana siku yao na wafanyakazi wana siku yao. Ni siku ambayo inatufanya tutafakari mwaka uliopita, tupange mambo ya sasa na ya mwaka ujao. Kwa hiyo sio siku ya kimchezo mchezo, ni siku ambayo ilipoteza mpaka maisha ya watu kuweza kuwa na siku kama hii. Na ilikuwa ni siku tu, lakini ilikuwa ni kudai mazingira bora ya kufanyia kazi, kupunguziwa muda wa kufanya kazi na haya mengine ambayo umeyasema kupitia risala mlionikabidhi leo. Ninayo furaha katika mkoa wetu wa Singida tunavyo vyama 13 kama vilivyosemwa, lakini tumekumbushwa vyama 9 ambavyo vilikuwepo kabla nchi yetu haijapata uhuru. Kazi kubwa ya vyama hivi ni kutuunganisha kwa pamoja ili tuwe na sauti kubwa, sauti ya kutetea maslahi yetu kama wafanyakazi. Mimi leo nimefurahi na nimesimama hapa, mmenipa na mimi kumbukumbu ya miaka ya nyuma iliyopita. Nilihudumu kabla ya kuingia kwenye siasa, na katika eneo ambalo nilikuwa nafanya kazi nilikuwa katibu wa TUICO. Kwa hiyo nafahamu nini mnachosema hapa, na napenda niwakumbushe, nchi yetu ina misingi mizuri ya sheria, nchi yetu ina misingi mizuri ya taratibu, na imeweka haki ya mfanyakazi kwa uwazi. Shida ni wale wanaosimamia misingi, haki za wafanyakazi na wajibu wa sisi wafanyakazi. Kwa hiyo vyama havitakuwepo katika maeneo yetu kama bendera. Ni wajibu kwa viongozi wa vyama kadri wenzao walivyowachagua kusimama na kuhakikisha kwamba wao wanakuwa kiungo bora cha wale waliowachagua, cha waajiri pamoja na serikali, kuhakikisha mchana usiku mnatetea maslahi yale ya kihalali kwa wale ambao mnawaongoza, na ndio mtakuwa mmetekeleza jukumu lenu la uongozi. Mimi kama mkuu wa mkoa na wadogo zangu wote, ofisi zetu zitakuwa wazi masaa 24 kuwasiliana na kuzungumza na vyama ili tutatue changamoto ambazo zinawakuta wafanyakazi wetu katika mkoa wa Singida. Nikiangalia kwenye risala ni mambo mawili tu ndio mambo ambayo yanahitaji attention ya taifa. Jambo la kikokotoo na kupunguza kodi ya mshahara ni jambo ambalo linahitaji majadiliano, Na jambo hili namshukuru Mungu, hili la kikokotoo tayari limeanza kufanyiwa kazi na pengine leo tutapata mwongozo wa kitaifa. Lakini mambo mengine yote yaliyosemwa tuna uwezo nayo na tunaweza tukayamaliza sisi wenyewe hapa.